Mwambie. Mwambie.
Baba vipi?
Mbona uongei?
Baba vipi? Vipi?
Makubwa. Makubwa hayo.
Uongee.
Vipi baba vipi?
Makubwa hayo. Makubwa hayo.
Baba vipi?
Tatizo.
Vipi, mbona uongei?
Baba umepatwa na nini? Mbona uko hivyo?
We. Haya, potea. Haraka potea. Na nyinyi. Nitawaonyesha.
Tangu nimwambia kasi nyumba haifai sio kuishi. Sisi tunakwambia mke wangu.
Wewe ndio unaoyataka kila siku.
Mume wangu nimekwambia tuhame, tuhame, unisikii tu.
Alafu mume wangu, hii nyumba mbona umeng'ang'ania sana? Kwa nini
Jamani, hapa hamna
Mimi
tusiame?
kuhama, hamna kuhama hapa, tufanye kitu, hamna kuhama hapa.
nishachoka.
Umeona leo nilivyokulaza jalalani? Umeona? Umeona nilivyokulaza jalalani? Unajifanya unapiga sana kelele. Unajifanya una mdomo sana. Haya, potea. Haraka. Haraka.
Bwana Mshamu, bwana Mshamu. Bwana Mshamu. Njoo bwana, njoo, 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 njoo. Njoo ndugu yangu bwana. Mshamu bwana. Hebu njoo bwana.
Mbona hivyo ndugu yangu yani? Unaita kwa kasi kwa spidi.
Udugu wetu vipi ndugu yangu bwana Mshamu?
Vipi salama lakini?
Salama utoke wapi bwana?
Mbona hivyo ndugu yangu?
Bwana Mshamu, huonekani ndugu yangu.
Unaita kwa moli eh? Una kitu gani?
Bwana Mshamu, hebu ngoja kwanza. Unajua mafanikio yasitutenganishe ndugu yangu.
Hakuna kitu kama hiko. Yaani hakipo kabisa.
Bwana Mshamu bwana. Mafanikio naona ndugu yangu, naona mambo sasa hivi.
Yaani iko kitu
Mafanikio yanatutenganisha ndugu yangu. Ndugu yangu.
hakuna hilo. Hakuna kitu kama hiko.
Bwana Mshamu, ay mambo yanaenda yani sielewi elewi ndugu yangu.
Naam.
Mbona tufahamishani?
Oh, hebu funguka bwana. Mbona naona una
Sasa sikiliza ndugu yangu. Naona mambo yanaenda enda bwana Mshamu, unishirikishi. Yanaenda enda tu yani.
Funguka, mbona sikuelewi?
Mimi bwana ndo dalali wako. Wapangaji wangapi mimi nakuletea pale kwako?
Nafahamu. Nafahamu hilo.
Sasa mbona ya mambo yanaenda enda tu, yanaenda enda tu, hatufahamishani ndugu yangu.
Hebu funguka kwanza, basi sikuelewi.
Wewe ile nyumba si umeuza?
Sijauza nyumba mimi. Niuze nyumba. Bwana nani amekwambia kama mimi nimeuza nyumba?
Bwana Mshamu, huu mji hauna siri. Unashirikishi ndugu yako, unashirikishi. Mimi leo nilienda pale kwenye ile nyumba yako, nilienda pale. Nikaulizia kama kuna chumba kiko wazi, nilete mpangaji. Kuna dada alinitimua mimi pale kama mbwa.
Nikajua kama vyovyote yule ndo atakuwa mwenye nyumba. Kanunua ile nyumba.
Niuze nyumba? Kwa shida gani niliyokuwa nayo mpaka niuze nyumba?
Mimi jana nilienda pale. Mji huu hauna siri. Nyumba wewe umeuza bwana Mshamu. Umeuza wewe nyumba ile. Ndugu yangu watatu ambiani. Eh? Sasa unaenda wapi? Wewe Mshamu. Mshamu. Wewe Mshamu wewe.
Taongea.
Wewe Mshamu.
Taongea.
Bwana Mshamu, hebu njoo bwana, njoo, njoo.
Anaye.
Wewe Mshamu wewe. Wewe Mshamu. Huyu mweu nini? Au kalogwa? Kwani kaona nini? Nyumba zao wanalinga kweli.
Sasa kaka, hivi naweza nikapata dalali maeneo haya?
Ya nyumba hivi au majumba?
Eh,
Unapatikana wewe.
Sasa mimi shida yangu nilikuwa nataka chumba kwenye nyumba ile.
Yaani nyumba ile. Mimi sikushauri brother kuhamia wewe mule. Kwa sababu ile nyumba uzuri wa nje usione vile. Ndani ina kila aina mauzauza yamejaa mule ndani.
Ah, ina mauzauza. Ah, sawa, nashukuru sana kwa ushauri wako. Basi nisaidie namba ya dalali tuangalie kama itawezekana.
Hamna shida. 07
07 47 95
47 95 33 13.
13. Basi nashukuru sana.
Hamna shida. Ila brother, mimi sikushauri kuhamia mule. Maana waliokuwa mle ndani wanataka kutoka nje na kushangaa wanataka kuingia mle ndani. Ila utanikumbuka.
Apute mute Sakatobe wanakuluma wakulu ni zandudu eno nda mizuliana munu ano yuno munu santambula londa choni kumwangu amute gute Sakatobe. Amute pute Sakatobe wena pazulu wakulu ni zandudu eno ano anamunu alonda choni kumwangu amute pute Sakatobe. Apute mute Sakatobe wanakuluma wakulu ni zandudu eno nda mizuliana munu ano yuno munu santambula londa choni kumwangu amute gute Sakatobe.